Basi bana, hatimaye Fayma ameamua kukimbilia ukweni Green City Mbeya, huko nyumbani kwa kina Rayvanny. Ziko baadhi ya picha na matukio kadhaa ambayo yamepatikana kutokea huko Mbeya, ambapo mwenyewe amekwenda sasa hivi bila Rayvanny, na moja kati ya sababu kubwa ambazo zimepelekea ye mwenyewe kudrop Green City bila Rayvanny ni pamoja pia na story ambazo zinaendelea hapa katikati. Lakini vipi pia kuhusiana na story ambazo umezisikia juzi, kwa sababu Juma Lokole pia alithibitisha kwamba Fayvanny bana si mjamzito, ila amekuwa anafanya hivyo eti kumtisha Paula tu. Lakini Fayma mwenyewe bana ameamua kuthibitisha hili kwamba yanayozungumzwa na Juma Lokole si ya kweli, ujauzito si tunao bana, au vipi vipi bana. Haya mambo ni mazito na mazito tena, na moja kati ya jambo ambalo mimi nimekuwa nalizungumza pia mara kibao hapa ni namna ambavyo Fayma pamoja na Paula wanaonekana kumpenda mtoto wa Kinyakyusa bwana Chui Rayvanny. Yaani Fayvanny bana hataka kabisa kusikia kitu juu ya huyu jamaa. Lakini pia mimi nilisikia Juma Lokole anasema kwamba Paula bana sasa hivi alisema yani yeye atadili na mapenzi yake tu kwa bwana Rayvanny, mambo ya kuhangaika na mwanamke mwenzake hayawezi. Yani kama Ray mwenyewe atakuwa atosheki, basi itakuwa sio shida zake kabisa. Yani bana hatari hapa na nusu. Bana, wakati jiji limekuwa la moto kwa upande wa mrembo Fayvanny, na tunafahamu kile ambacho kimekuwa kinaendelea kupitia mitandao yetu ya kijamii. Mimi naamini wewe pia umekutana na hizi story na umekuwa unajiuliza pia imekaaje kaaje hii, kwa sababu juzi tu wakati bwana Rayvanny alikuwa zake Mbeya na alikuwa na majanga pia, alikuwa na msiba wa ndugu yake baada ya kufariki. Tulimuona pia Fayma ameweza kutokea kipande cha msibani, lakini pia story zipo kwamba ile time wakati Ray amepata majanga ya msiba, wameenda Green City Mbeya, alikuwa tayari kasharudiana na Paula, though pia Fayma alikuwa hafahamu kama jamaa karudisha majeshi kwa mtoto mzuri wa kuitwa Fayvanny. Kuna time mimi nimewahi kufanya calculation zangu hivi nikaona da, mbona kama bwana Rayvanny angerudiana tu, yani arudiane nao wote, alafu kama vipi wote hawaoe, japo dini yake ujamaa ni Mkristo, dini ambayo hairuhusu hizi mbanga au vipi bwana. Lakini pia kwa upande wa Paula nafikiri alijua, kwa sababu unajua Fayma wale washakuwa ndugu zake au vipi, kwa sababu tayari ana mtoto na Rayvanny, tayari ana mawifi kule na mawifi wanamkubali ile kinoma noma. Sasa baada ya hizi story kwa nyingi hapa katikati bana, sisi tukasikia kwamba bwana mbona Fayma tunamuona huko Green City, though pia kuna hizo picha zake ambazo zinatembea kwenye mitandao yetu ya kijamii, alizipiga kati yuko Dar es Salaam na baadaye akawa ameziposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, kwa zikawa zinawachanganya watu hivi. Lakini pia kupitia Snapchat yake aliposti hizo video kadha na picha baadhi ambazo zinamuonyesha akiwa Green City Mbeya, Unyakyusani huko kwa wakwe, na hapo ndipo watu wakaanza kuhoji mbona baby mama anaonekana zake ukweni huku. Lakini story pia ambayo ipo ni kwamba kilichosababisha Fayvanny kudrop Green City ni kwa sababu ya kwenda kuyaweka sawa matatizo yake yeye pamoja na Rayvanny. Chote ni kwamba ameona sehemu pekee ya kwenda kusemelea ama kupeleka majanga yake ni ukweni, ili waweze kukamilisha na kupunguza pia migogoro ambayo ipo kati yake yeye pamoja na bwana Chui. Of course Fayvanny ni moja kati ya zile beautiful babies na mtoto mmoja hivi mzuri pia wa Kitanga. Sasa just imagine bwana Fayma ameona hebu nikastay kidogo ukweni Mbeya, alafu nione kama bwana Chui atanisikiliza ama anisikilize. Moja pia kati ya ushauri mzuri ambao mimi nimewahi kusikiliza kwenye hizi mambo za kugombana kwenye ndoa, kwenye mahusiano na nini, sehemu nzuri ya kwenda kushtaki ukiwa na majanga ni ukweni. Yani usiende nyumbani kwa mama yako mzazi, wewe mtoto wa kike anatakiwa uende ukweni kwa mwanaume, kwa mama yake, ukapeleke hayo matatizo yako, alafu mama mkwe wako inabidi atatue. Hapo ndio kila kitu kitakuwa kimekaa sawa. Sijui mimi naeleweka pia kwenye hili. Mimi nafikiri kuna namna pia hapa katikati, au vipi bwana? Sasa time hii pia tunaambiwa kwamba bwana Rayvanny na Paula Town mambo yako moto moto kweli, lakini kwa upande wa bibi Fayma yamo na sio kesi. Ngoja kwanza ukweni moja kwa moja, mimi nikapeleke majanga yangu, alafu kila kitu mimi naamini kitakuja kukaa sawa. Basi wakati mimi nakujuza pia juu ya hizi mambo ambazo zinaendelea, make sure that unanitumia ujumbe pia kupitia press ya money hapo down saa hii hapa, na liki kile ambacho utakuwa nacho itakuwa inapendeza ile kinoma noma. Na liki yetu feel at home, niambie unafikiri Paula anachokifanya ni sahihi? Lakini pia Fayvanny kwa nini asiachie ngazi? Huwa ni moja pia kati ya ushauri wa baadhi ya wadau wakidai hivyo, lakini mimi nafikiri kwa Fayma ni ngumu kidogo, kwa sababu Sababu tayari yuko na family. Tatizo lipo kwa Paula. Mimi nafikiri Paula kwa sababu bado mambo hayajawa mingi, inabidi bwana ajipunguze, amwache mwenzake abaki na furaha yake bana. We chui. Sema kilo safi, niandikie ujumbe wako. Mimi naitwa Samba, kazini wako. Hii hapa inaitwa Hot Chamber. And I believe pia baada ya dakika chache sana mimi nitakuwa nimerudi hapa, tuendelee kubonga pamoja. Story ni mingi, so stay tuned.
Touch of Rich Star.